Leo tumepata nafasi ya kutembelea miradi inayofanywa na TBA. Wapongeza sana wenzetu wa TBA, kwa hiyo tunaona kazi zao wanazofanya ni nzuri na kazi inaridhisha, na tuendelee kuwashauri wenzetu wa TBA changamoto mbalimbali ambazo zipo na tumeziona, waendelee kufuatilia kuhakikisha changamoto hizi zinatatulika ili kazi za serikali ziweze kufanyika na kukamilisha kwa wakati.
Kwa kweli inatia moyo kwamba yale ambayo tunashauri wakala yanafanyiwa kazi. Kibinafsi nimeridhika na utekelezaji wa kazi za wakala kwa upande wa consultants, lakini pia kwa upande ule wa ujenzi kama macontractor. Katika miradi yote tumeitembelea, kuna changamoto chache ambazo kimsingi katika hii industry ya construction ni changamoto za kawaida, lakini nimeridhishwa na ubora wa kazi, lakini pia na speed ya maamuzi ya wakala katika consultants, lakini pia kwenye zile kazi za ujenzi.
Tumetembelea mradi wetu wa ukarabati ambao uko Area C, lakini pia tumetembelea mradi wetu wa ukarabati wa nyumba za viongozi ambao uko Kisasa Mwangaza. Tukatembelea pia mradi wetu mwingine ambao sisi TBA ni consultants, ni washauri, ambao uko Benjamin, hospitali ya Benjamin, ambao ni jengo la Mionzi. Ni jengo kubwa ambalo ni la kisasa kabisa. TBA tumelisanifu hilo jengo na mkandarasi wake ni Mohamed Builders. Basi baadaye tukaenda kutembelea, kwa sababu TBA sisi imesanifu mradi mkubwa wa mji wa serikali. Kwa kamati tukaipeleka ikaangalia mradi wetu wa mkubwa wa mji wa serikali ambao TBA sisi ni kama washauri. Kwa kamati imeona. Lakini pia tumeenda kumalizia mradi wetu wa Nzuguni. Nzuguni TBA tunajenga, tuna mradi wetu wa nyumba zile 3,500, lakini tunajenga kwa phases. Na kwa sasa hivi tumeshamaliza phase 1 ambayo ilikuwa na nyumba 150 na tayari watumishi wa umma mbalimbali wako kwenye hizo nyumba. Sasa hivi tunaendelea na phase 2 ambao tutakuwa na mabloko mawili magorofa na nyumba zingine za chini. Lakini pia kule Nzuguni TBA tuna kiwanda chetu, tuna batching plant. Kamati imeona batching plant, kamati imeona central store, godown ambalo tunalo kule. Kwa hiyo kiujumla kamati baada ya kutembelea hiyo miradi basi ikaje kakaa kufanya majumuisho. Kamati imetupongeza na imetutia moyo na imeshukuru sana kwa kazi ambazo TBA sisi tunazifanya.